People, good people. It's another day. Mungu ametutengenezea. Nilikuwa nataka kuvuna something like this, huh? Yes, as I was taught, but there's a lesson behind this thing, huh? It's a very precious plant. Very precious. So something about it, huh? Niambiwa. Naona hii plant, when it is near, it is very easy to harvest. Eh? When it is just close here, it is very easy to harvest. Kuna time inaanzanga hapa. Start here. When it was here, it was very easy to harvest. Eh? But now iko huko juu, so the higher you go, inakuwa more difficult to harvest it. Eh? So unaambiwa tumia kanisa, tumia kanisa. Kutumia kanisa ikiwa karibu na wewe. Tumia kanisa vizuri ikiwa karibu na wewe. Sawa. Ikienda juu, eh? Ikienda juu. Kama saa hii kanisa inaenda juu. Ikienda juu, my friend. Ikienda mbali, eh? Look, ikienda mbali, my friend, hautaweza kufika hiyo kanisa. Utafanya nini? Hautaweza kufika hiyo kanisa. So use the church well. So this is what I got. Use the church well. So hii inakuanga ni kando ya barabara, as you can see, kando tu ya barabara, eh? So haina mwenyewe. Tunasema vitu ziko karibu na barabara hazina mwenyewe. So haina mwenyewe na bado inataka kudisappear huko juu kwa hewa. Ipotelee huko kwa hewa. Sasa hii itakuwa inavunwa na machopa. Unapanda kwa chopa, unaenda unaivuna ikiwa huko juu. So kuna style I saw in the watching the TV. Unaibend when it is still young, yeah? You bend it when it's still young so that you can easily get the fruit. Lakini somo kubwa ni kwamba tumia kanisa wakati iko karibu na wewe. Wakati hiyo kanisa itaenda mbali, utaenda kupotelea huko kama mtoto wa Mungu. Na mtoto wa Mungu vile alienda kupotelea kwa kanisa. Jesus, how you went to kupotelea kwa kanisa. Hapo tumia kanisa ikiwa karibu, my friend. Tumia kanisa ikiwa karibu. Ikienda mbali utaenda kupotelea huko. So, and this one is an hiding spot, my friend. Very spacious. Very, very, very spacious. Hapa inaweza toshea hata watu watatu, my friend. Na wakiwa huko wapiga makombora, hakuna kitu itafika hapa. Okay, have a good day, guys. At least you have learned something from this fruit. It is the only fruit that has Papa and Yah. They both mean the name of God. Yeah and Papa. Eh? And the higher it goes, difficult it is to reach it. Eh?